Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na sisi ambaye tumemfuata hadi siku ya mwisho. Nafikiri tumerudi hapo uwanjani baada ya muda mrefu, mvua ilikuwa mingi, na tunashukuru Mungu kwa sababu mvua inakuja, saa zingine inakuwa na uangamizi, na saa zingine inakuja na heri. Na ndio naona sasa inatakikana, wakati tunaona mawingu, watu wa zamani wakati ya manabii walikuwa wakiona mawingu ikikuja juu, kwanza kabla wafanye kitu yoyote walikuwa naomba Mungu, wanaambia Mwenyezi Mungu. Hata manabii walikuwa wanaambia Mwenyezi Mungu, mawingu isije ikawa ni adhabu kwetu, kwa hivyo tuletee mvua yenye heri na baraka. Sasa sisi tunaitishaka tu mvua, hatuambii Mungu atupatie mvua yenye heri na baraka. Kwa hivyo next time mkiona mawingu inakusanyika ya mvua, ombeni Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, wewe ndio muumba wetu, sisi ni waja wako, wewe ndio umetuumba, sisi ni viumbe vyako, tunaomba usituangamize na hii mawingu, tuletee mvua yenye baraka na heri. Nafikiri hiyo itakuwa ikifanyika sasa, kwa sababu mmeona vile imekuwa. Kwa hivyo ilikuwa ni katika muda mrefu hatujakuja hapa, na leo tumekuja hapa. Na kama kawaida yetu tunakujaga hapa kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, yani kuulizana maneno ya Mungu. Mimi si ati ni mjuzi zaidi, kuna wengine wajuzi kuliko mimi. Yeye wewe unaweza kanifundisha kitu na mimi naweza kufundisha kitu. Kwa hivyo leo ndio siku ya kwanza na tumeanza leo. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu. Sijui na wewe ndugu yangu unasemaje? Wewe nawe ni nani?
Mimi naitwa Dominic na mimi ni Mkristo.
Dominic. Asante sana. Una swali yoyote ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Yeah.
Tuone kama tutakujibu. Tukishindwa tutaenda kuuliza mashehe kule msikitini. Tukuje naanza kesho. Swali la kwanza ni gani?
Swali la kwanza, mbona Waislamu lengo lao kubwa kwa kusoma Biblia ni kutafuta makosa ya kuja kuambia wengine kwamba Biblia iko na makosa, lakini hawana jambo mzuri la kutoa kwa Biblia waambie watu wengine?
Kwanza sisi hatukujagi hapa ni kusoma Biblia. Sisi hapa tunakujaga na Korani. Unaona hii kitabu? Hii ndio kitabu chetu hii. Ndio tunasomaga. Lakini most of the time nyinyi mkija kuuliza maswali, mnatuulizaga maswali za Biblia. Tukikwambia tukujibu na hii unakataa, unasema ujibiwe na kitabu yako. Kwa hivyo tumeileta tu kwa ajili yako, si kwa ajili ya mimi. Kwa sababu wewe ndio unaisoma. Na sisi hatutafutagi makosa. Na kama kuna makosa tunatafutaga, hebu niambie makosa moja tunafanyaga.
Makosa ya kwanza mnatafuta, mnakataa kwamba Yesu si Mungu.
Yesu si Mungu. Makosa ya kwanza tunasema Yesu si Mungu. Na wewe unasemaje?
Mimi nasema Yesu ni Mungu.
Haya, umati umejaa hapa. Unaweza wadhibitishia Yesu ni Mungu kivipi?
Yes, naweza wathibitishia.
Wadhibitishie mimi, hiyo time ni yako. Nimekupa nafasi ni yako, wadhibitishie hawa kwa sababu wao, naona hawa wote wamekuja kusoma kwako na kwangu. Mimi nikiongea kinyume nitawapeleka motoni. Nikiongea vizuri wataenda kwa Mungu. Na wewe pia ukiongea kinyume utawapeleka motoni. Na ukiongea vizuri wataenda kwa paradise. Sasa hebu wadhibitishie, nimekupa time ni yako.
Kitabu cha Yohana 8:58.
Yohana ngapi? Haya, 8:58.
Oh.
Kitabu cha Yohana.
Shika hii.
Yohana 8:58. Haya, inasema hivi.
8:58. Kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko, ndio hiyo.
8:58 inasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Rudia tena kwa sababu ulikuwa huna mic.
Inasema hivi.
Na sauti uongeze kidogo.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Na kwa Kisungu inasema kwamba before Abraham was, I am. Na hajasema kwamba I was, ametumika the word I am sababu Mungu mwenyewe wakati anajitambulisha kwa Moses anamwambia kwamba go and tell the children of Israel I am whom I am. Na Yesu hapa amewaambia Wayahudi before Moses was, I am. Na hapo kwenda chini soma 59, kwenda hapo 59 nasema nini?
Inasema hivi, basi wakaokota mawe ili wampige, ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Na mbona wanatafuta mawe wampige? Kwa sababu Yesu amesema kwamba yeye ni Mungu. Sasa
Hajasema. Hajasema.
before Abraham was, I am.
Kusema kabla Njuguna hajakuwako mimi nilikuwako. Mimi si Njuguna.
He said in English.
Ama kabla Philip, Ngoja kidogo.
Kwa Kiingereza anasema
Kabla Philip hajakuwako, mimi niko. Mimi sio Philip.
Lakini Kiingereza anasema vizuri sana I am.
Kwa hivyo Kiswahili na ngoja kidogo.
Hajasema.
Ngoja kidogo. Hapa Kenya unaongea lugha gani?
Mimi naongea Kiswahili.
Eh? Kwa hivyo Kiswahili huu amekosea.
Kiswahili.
Huu ni mwandishi wa Biblia na ni msomi.
Ni aha, ni kama hatujakataa.
Ni msomi, ni sikola, ni msomi ndio ameandika. Huyu wa Biblia amekosea.
Hatujasema kwamba amekosea. Ndio maana nasema kwamba okay.
Ngoja kidogo, nataka utuweke sawa. Unless utuambie Biblia iko na makosa.
Hata
Wewe ulikuwa unasema watu wanatafuta makosa, na wewe ndio mtu wa kwanza kutafuta makosa kwa Biblia.
okay. Hata okay.
Kusema Biblia ati hii ya Kiswahili haiendi sawa. Turudie tena msomaji, ngoja kidogo isomeshe watu wote wasikie. Ngoja watu wasikie.
Inasema Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Imesemaje? Niko kwa Kizungu tafsiri hizi sasa.
So hapo iko sawa. Amesema kwamba niko, which means I am, I am.
Niko kwa Kizungu, hebu tafsiri kwa Kizungu. No. Nani wanajua Kizungu hapa vizuri? Before niko kwa Kizungu.
Niko. Si nilikuwepo, niko. Alisema
I was, my friend.
I was.
Kwani wewe ulienda shule gani bwana?
na nilikuwepo.
I was, nilikuwako. Before Abraham was,
Lakini amesema nipo.
I was. Nilikuwako mimi.
Amesema nipo, hajasema nilikuwako, amesema nipo.
Lakini amesema ni Mungu. Amesema hapo, amesema tuelewane vizuri.
Amesema nipo. Hajasema nilikuwako, hajasema I was, amesema I am.
Tuelewane vizuri.
Sababu Mungu mwenyewe alikuwa amejitambulisha.
Hakuna hapa, hakuna am. Hapa wewe hiyo ni yako, na Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Ukiongeza, ngoja kidogo tu. Mimi nakupatia nafasi unaongea na mimi nilipatia.
This is what my Bible tells me.
Kwani hizi Biblia?
Mimi sijakataa kwamba si Biblia.
Eh? Hii ni Biblia.
Mimi sijakataa kwamba si Biblia. Ni Biblia, sijakataa. Translation.
Translation.
Ehe.
Oh, kwa hivyo kuna vingine yatafsiriwa kivingine. Si sawa.
Exactly. Aha. Ndio maana we have different translations of the Bible.
Haya, soma yako. Jameni, hebu ngoja kidogo, toa yako. Haya, soma.
Ndio maana
Kizungu pia ni translation. Yesu hakuwa mzungu.
exactly, sijakataa. Ndio maana tukirudi hapo kwa the Hebrew language inasema I am, which was the Mungu hakusema in the past tense.
Ngoja kidogo, usiongeze vitu ambaye huna. Wewe tunataka tu vitu ili kwa kitabu. Hiyo ambayo usisema sijui ya nani ya nani, waachana naye.
Ndio hii.
Biblia zote ni translation.
Exactly, ndio hii. Ndio inasema kwamba Jesus answered, I tell you for certain that even Abraham was, I was and I am.
Ndio imeandikwa hapo. I was and I am.
Yes.
Sasa hiyo inamaanisha nini?
Which means that hapa sasa, yes, I am.
I am. I am.
Yes. Nilikuwako. Niko.
Sasa niko.
Yes.
Sasa kuwa niko ndio inamaanisha yeye ni Mungu.
Yes. Mbona wais okay, hapa kwenda chini
Ngoja kidogo. Kusema mimi niko ndio inamaanisha Yesu ni Mungu.
ndo maana kuelewa zaidi inabidi tusome kwenda chini.
Wewe soma tu popote unataka.
Inasema kwamba the people picked up stones to kill Jesus. Why are they picking stones now to kill Jesus?
Sasa wewe soma vile imeandikwa, usiongeze yako.
Mimi siongezi ndio.
Wacha kusema why, why, why.
Endelea. Now I'm asking
Hiyo why unasema haiko hapa.
you the question, why did they pick the stones to kill?
Aya, soma hapo, answer iko hapo chini. Si answer iko kwa Biblia. Mbona unataka kusoma Biblia? Unataka mimi nitoe maneno yangu ya mdomo? Mimi nataka tusome maneno ile iko kwa kitabu, si yangu. Mimi sitaki kuweka yangu ya useme ni ya urongo.
Ndo maana anasema kwenda hapa chini kwamba
Teremuka chini tusikie.
they picked stones.
The big stone. Kuteremuka, somea watu wanataka kusikia. Mbona unaogopa kusomea watu?
Kuna mahali imechele, ndio na maana nataka nifungue hapo.
Fungua tu. Mimi sina shida. Kama hakuna tuendelee, tuendelee.
Iko it is there.
Tuendelee. Haya, wewe umetoa moja na mimi nitoe moja, sawa?
Toa ingine.
Na mimi nitoe moja. Nitoe moja?
Toa.
Okay, na mimi natoa moja. Mimi nauliza Yesu direct. Je, wewe Yesu ni Mungu? Nataka Yesu mwenyewe aniambie kama yeye ni Mungu. 20:17 Yohana. Soma yako.
20:17.
Wacha, toa hii yako. 20:17 Yohana.
20
17 Yohana. Kwa sababu hiyo ya Kiswahili hutaki. Soma yako. 20:17 ya John.
2017.
Anza 17 hapo tusome yako.
Inasema hivi.
Na usome watu na sauti watu wasikie.
Jesus told her, don't hold on to me.
Aha. Aha.
I have not yet gone to the Father.
Aha.
But tell my disciples, I am going to the one who is my Father and my God, as well as your Father and your God.
Aha. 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 God wa nani?
Mungu ambaye ni Mungu wangu.
God wa nani?
Ni wa Yesu.
Rudia hapo nyuma yeye. Kumbe Yesu ana Mungu wa?
Ana Mungu wake,
Kwa hivyo yeye sio nani?
hajakataa kwamba hajakataa.
Kwa hivyo yeye sio nani? Hajakataa namna gani amesema? Jameni.
Hajakataa.
Rudia tena. Rudia tena.
Kitabu cha Waebrania
Labda mimi nienda masomo nikasoma masomo ya Gubaru, pengine sikuelewa.
inasema hivi.
Hebu soma.
Jesus told her.
No, soma pole pole, usiende na haraka.
Yes, nasoma.
Wacha mimi nisome.
Jesus, soma, soma.
Wacha mimi wewe nasomea watu haraka haraka. Mimi nataka nisome haraka. Jesus told her, "Don't hold on me. I have not yet gone to the Father. But tell my disciples, I'm going to the one who is my Father and my God." Amekosea Yesu?
Yesu hajakosea.
Amesema ana Mungu wa?
Hajakosea kumuita Mungu, Mungu wake.
Kwa hivyo Yesu yeye sio nani?
Hajakataa kwamba yeye sio Mungu.
Kwa hivyo yeye sio nani?
Hajakataa.
Mimi nakupa ushahidi tatu. Mimi angalia, angalia ndugu yangu, mimi ngoja kidogo.
Patie ingine.
Mimi haya, mimi nakupatia ushahidi tatu.
Usaidi mwingine uko hapa.
Hiyo ukikataa hizo tatu, basi itakuwa ni wewe.
Na usaidi mwingine uko hapa.
Wewe mwenyewe.
Kitabu cha Waebrania.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo natoka kwa Ibrania. Mimi haya wewe enda kwa Ibrania.
Sema
Okay, toa tu kwa Ibrania. Sawa, hakuna shida.
kitabu cha Waebrania
Mimi sitatoka kwa Yesu, mimi nitakaa kwa Yesu tu. Wewe enda kwa Ibrania huko kwa Paulo, wewe nenda huko. Mimi namuuliza Yesu mwenyewe, endelea.
inasema hivi.
Waibrania ngapi ngapi?
Waebrania 1.
Uambie watu ndio watu wakusikia, wanaenda kusoma nyumbani, watu wanaenda kuna watu wanaandika, wako na simu wanaandika.
Waebrania 1 fungu la 8.
Ehe. 1:8 ya Ibrania.
But God says about his son, you are God and you will rule as a king forever.
Aha. Aha. Aha.
Your royal power brings about justice.
Aha.
Ndio hiyo.
Inasemaje?
But God says to his son,
Oh, kumbe Mungu anamwambia nani?
Mtoto wake, his son, ambaye ni Yesu wa Mungu.
Mtoto wake huyo ni nani? Mtoto wake ni nani huyo? Kumbe Yesu ni mtoto wa nani? Sio nani?
Sikiza, si tuendelee kwenda hapa chini. Si tuendelee kwenda hapa chini.
Bwana, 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 bwana.
Hapa inasema ni
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua wewe unaenda.
Mungu mwenyewe anamuita namna gani? But God says about his son, you are God.
Angalia. Sasa Mungu akimwambia son, we nikisema huyu mtoto is my son, ni my son si my son huyu.
You are God.
Tutakuwa tumetoshana?
Is your son, hatujakataa.
Tutatoshana na yeye. Mimi ni baba na yeye ni mtoto.
Sikiza hapa vile anasema, tuelewane. But God says about his son, you are God and you will rule as a king forever. Anamuita nani? Anamwambia nani?
Sasa labda waambie watu wanakusikiza.
Si anamwambia Yesu. Anasema kwamba Mungu akamwambia Yesu.
Wewe umetoa kitabu cha Ibrania.
Yeah, kitabu cha Waebrania 3:1, Waebrania.
Tusoma 3:1. Waibrania.
My friends, God has chosen you to be his only holy people. So think about Jesus, the one we call our apostle and our high priest.
Kumbe Mungu anamuita nani?
This is Paulo saying kwamba we
We beleni wakati uko unasoma hukuongea mambo ya Paulo. Sasa saa hii umegeuza kibao, sasa ni Paulo alikuwa anasema.
hapa tumeambiwa, mimi sijageuza.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu. Soma 3:1. Soma ya Kiswahili.
Aha, kama ya Kiswahili.
Soma ya Kiswahili watu wasikie.
3:1
Si ametoa Ibrania. Mimi naenda hiyo hapo Ibrania tu hapo umetoa.
Hapo hapo.
Soma 3:1.
Inasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushirikiana mwito wa mbinguni, mtafakarini sana, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Aha. Aha. We, ongeza sauti, sauti yako iko chini sana. Endelea. Aha. Mtume na kuhani mkuu nani huyo? Kumbe Yesu ni nani?
Hayo majina yote ni yake, hatujakataa. Na jina ya Mungu bado Mungu mwenyewe anamuita Mungu.
My friend, unajua hauna udhibitisho wa kuthibitisha Yesu ni Mungu.
Na uthibitisho ndio nimekupatia. Number 1, amesema kwamba before Abraham was, I am.
Hakuna, hakuna.
Hajasema I was.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo tumalize hii issue. Once and for all, ndio niende kwa swali lingine. Saa hii tunaongea Yesu ako wapi?
Yesu ako mbinguni.
Ako mbinguni. Kama nani mbinguni?
Our high priest. Our high priest.
Our high priest. Jamani, mmesikia? Tuulize Biblia. Yesu ni nani akiwa mbinguni? Sasa hii tunaongea mambo ya mbinguni, si ya duniani.
Aha. Si ndio?
Sawa?
Aha.
Matendo ya Mitume 7:55. Watu ulize Roho Mtakatifu ndio anatueleza vizuri.
Haya, Matendo ni ya Mitume 7:55 inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Inasemaje? Ndiyo. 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 Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Mbe. Anasemaje?
Si ndio amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Na akiwa nani?
Biblia imeeleza akiwa nani kule mbinguni.
Imeeleza akiwa nani? Niambie hapo.
Mwana wa Adamu.
Ni mwana wa, akiwa mwana wa Adamu.
Si alikuwa.
Aha.
Tunaongea mambo ya wapi? Wapi?
Mbinguni.
Na huu ni Roho Mtakatifu anafanyaje?
Hapo
Ngoja kidogo. Ni Roho nani anaongea Roho Mtakatifu?
Hapo pia mbinguni, fungua Yohana.
Ngoja kidogo taratibu, usiongeze mambo yako.
You know, imagine
Nasema Roho Mtakatifu ameshai hata siku moja kuongea uongo?
unajua
Nakuuliza, Roho Mtakatifu ameshai hata siku moja kuongea uongo?
hiyo ndio shida tuko nayo. We don't want to unajua Biblia inajielezea yenyewe.
Unaona sasa? Haya, mwingine ako na swali. Unajua
Ukisoma verse moja,
watu wanaelewa, watu wanakuelewa. Mwingine ako na swali.
ukisoma verse moja useme inasema hivi.
Namba 2, ule mwingine ako wapi? Ako wapi huyo mwingine ako na swali?
Nani ako na swali?
Nani mwingine ako na swali? Nani? Aje ule ako na swali. Ule ako na swali akuje. Ule ako na swali akuje. Nani ya mwingine ako na swali?
Mchungaji njoo.
Wakati
Ah, njoo mchungaji.
Mchungaji njoo.
tusome Biblia a lot of verses zinajiexplain zenyewe, si moja tu alafu tunasema kwamba Biblia inalinganishwa kwa maandiko na inajielezea yenyewe.
Ngoja kidogo. Wakati ulikuwa unasoma ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mimi sijafanya hivyo.
So tusidanganye watu kwa kusoma fungu moja tu.
Wewe ngoja kidogo.
Let us open the Bible, Bible by verse, verse by verse.
Ngoja kidogo mchungaji. Ngoja kidogo mchungaji.
Sio tu verse moja tu hapo then tunadanganya watu.
Unaongea bila microphone sasa unaongea watu. Sisi hakuna kudanganya, tunadanganya watu.
Sinaambia watu.
Kwa sababu tunaona hata anakimbia. Hawezi.
Si akimbia.
Unakimbia because
Let us stop lying to these people.
Tumekaa muda mrefu sana. Tunajua mambo ya watu. Tunajua wale wanakujaga time wasters, kuna wale wengine tunawajua, wale wa mama, grupu ya mama. Tunaielewa yote, si ati hatuelewi. Kwa hivyo wakati tunakuja hapa tunaelewa ile kitu tunafanya. Mtu akija hapa tunajua lengo lake alikuja kufanya nini. Just time wasting tu. Dada yetu, habari yako?
Nzuri. Mbona nauliza?
Unaitwa habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Hassan Kariuki. Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Naomi
Naomi nani?
Makoha.
Makoha. Asante sana. Karibu sana Naomi Makoha. Ni swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu tujaribu kujibu?
Nasema mbona Yesu anaitwa ni prophet? Yaani asiitwe Mungu ni prophet. Sijaielewa.
Swali lake ni mzuri. Anauliza kwa nini Yesu anaitwa prophet asiitwe Mungu? Wanameenda tena na tija kujibu. Kwa nini Yesu anaitwa prophet asikuwe Mungu? Kwa kusema kweli, Yesu anaitwa prophet asiitwe Mungu kwa sababu kidogo tuendelee. Yesu anaitwa prophet, sio sisi tunamuita, ni vitabu zinamuita prophet. Sawa? Kama hii tumesoma katika kitabu cha Waebrania 3:1. Inasemaje? Rudia hiyo andiko. Ama unataka nikusomee hii ya Waislamu? Hata hii nitasoma tu usikie anaitwa nani. Unataka hii? Aya, 3:1 Waebrania.
3:1 inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu
Kwa hivyo ndugu watakatifu,
wenye kushirikiana mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Unasikia vile imemuita? Hiyo ni kitabu cha Ibrania. Naenda andiko la pili, Yohana 9:17.
Yohana 9:17. Yohana 9:10
Ameuliza kwa nini Yesu anaitwa nabii asiitwe Mungu. Sasa nimetolea andiko la kwanza Waibrania 3:1. Inasema mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu. Haya, hiyo ni kitabu cha pili. Cha pili Yohana 9:17.
inasema, basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Huu ni kipofu ambaye Yesu aliweka tope kwa macho yake akaona. Wakamuuliza yule kipofu,
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Kipofu anaulizwa kwa nini wewe unasemaje kwa huyu ambaye amekuponyesha macho?
Akasema, ni nabii.
Kumbe hata kipofu anajua Yesu ni nani.
Ni nabii.
Na wale wako na macho wanajua Yesu sio nani.
Ni Mungu.
Wanajua Yesu ni Mungu. Unaona sasa? Hiyo ndio tofauti. Korani inasemaje kuhusu Yesu? Yeye ni nabii si nabii? 4:45. Sikia ya Korani sasa na inasemaje kuhusu Yesu?
4:45. Acha nifike hayo maeneo. 4:45 inasema hivi, na Mwenyezi Mungu anawajua vyema.
3:45.
3:45.
3:45 Suratu Ali Imran.
3:45. Inasema hivi, kumbukeni waliposema malaika, Ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, la kuambiwa zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na ahera.
Sikia vile Qur'ani inascribe Yesu,
Mwenye heshima.
Mnasema Waislamu hawajui Yesu. Endelea.
Mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwao na miongoni mwa waliopelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mbele na ya Mwenyezi Mungu.
Inaendelea na kusema naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake.
Qur'ani inaeleza Yesu ataongea akiwa mdogo, sio vile alikuwa anaongea na miaka 12, akizaliwa tu anaongea. Hiyo ndio Qur'ani vile inasema. Endelea.
Inasema na
Hiyo ndio muujiza wa kwanza.
Na katika utu uzima wake na atakuwa katika watu wema kabisa.
Endelea.
Inaendelea na kusema Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali yoyote hakuniguza?
Ndio.
Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Akasemaje? Ndio.
Na anapohukumu jambo huliambia kuwa, Basi likawa.
na inakuwa. Endelea.
Inaendelea na kusema na Mwenyezi Mungu atamfanya kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
Ya Taurati. Endelea.
Na atamfanya Mtume kwa wana wa Israeli.
nani? Angalia yale maneno yamesemwa tu kwa Biblia same same na Qur'an, ya kwamba Yesu atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Na ndio naona hakutoka katika maisha yake yote, hakutoka katika nchi area hiyo. Alikuwa anakaa hiyo area hiyo, anatoka Nazarene, anaenda pale nini kwa ile ziwa pande ile ingine, anavuka Galilea, anarudi pande hii, hakwenda pahali pengine. Hapo mtume kwa wana wa Israeli. Nani mwingine ako na swali? Unasemaje? Kuja hapa, mimi naona unataka kuuliza swali. Hebu kuja hapa, naona uko tayari kuuliza swali. Hebu uliza swali lako.
Ile swali
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu, taratibu, tunataka tuende pala taratibu. Kwanza ukija tunasalimiana. Sisi najua sisi unaonaga Waislamu wengi. Tukikutana pahali hata njiani tukipitana, tunaambia salamu alaikum, na yule mwingine anamwambia wa alaikum salam. Hebu kwanza nifundishe kabla hujaniuliza swali. Na nyinyi katika kwenyu kanisani, Biblia inawafundisha muwe mnasalimiana namna gani? Salamu zenyu. Wetu sisi wa Qur'ani imetufundisha ukipata mwenzako salamu alaikum, amani ya Mungu iwe pamoja nayo, nao unamwambia nayo iwe na wewe pia, wa alaikum salam. Na nyinyi mmefundishwaje? Salamu zenyu ni aje?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ulitoa wapi? Iko kwa maandiko? Iko kwa maandiko?
Iko tu, iko.
Hebu songa pande hii. Kwa maandiko gani? Kwa maandiko gani?
Iko tu katika Biblia.
Iko katika Biblia, lakini hujui iko wapi. Wacha nikusaidie. Lakini naukopesha, lakini utanilipa. Naukopesha lakini utanilipa. Wacha nimuulize Yesu. Yesu alikuwa anasalimia watu namna gani? 20:19 Yohana. Salamu ndio hizo. Salamu zile za Waislamu ndio hizo hizo tu, lakini nyinyi mmekataa. Yeye unaambia mtu Bwana asifiwe, hakuna kwa kitabu. Hakuna kwa kitabu. Hamna.
20:19.
Inasemaje?
Haya inasema hivi. Acha nifikie hayo maeneo. 20:19 inasema.
Inasema nini?
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
Jioni kama hii tuko jioni.
Pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu Akasimama katikati.
Akafanyaje? Akawaambiaje?
Akawaambia, amani, amani iwe kwenu.
Asalamu alaikum. Peace be upon you. Hii ndio salamu. Hiyo ndio salamu Yesu alifundisha. Kwa hivyo hiyo Bwana asifiwe, sijui ulitoa wapi. Anyway, uliza swali lako. Mimi naitwa Hassan Kariuki, naona naitwaje?
Ile John Munene.
John Munene. Haya, swali lako ni gani nikupatie mwalimu?
Nilikuwa nataka kujibu yule msichana aliuliza hapa. Akauliza Yesu alikuwa prophet
Sasa wewe swali lako ni gani hasa?
ama ni Mungu? Sasa swali yangu nilikuwa nataka nimuulize alikuwa nani kama hapa kwa dunia.
Oh, ameshaenda. Hebu uliza yako sasa.
Sasa yangu ile ilikuwa nataka nimjibu angekuwa hapa. Nilikuwa nataka nimwambie Yesu hakuwa Mungu na hakuwa ametumwa hapa kama prophet. Lakini Mungu alimtumia akuja akomboe watu wake.
Oh, kwa hivyo hiyo ndio majibu yako. Wacha mwalimu akuje. Mwalimu Salim. Karibu mwalimu.
Uka pande hii. Tumsikie huyu. Ati mimi naitwa Salim. Wewe unasema ati Yesu amefanyaje?
Yesu hakuwa Mungu wala hakuwa prophet, lakini Mungu ndiye alimtuma ndiye akuje akomboe watu wake na damu yake.
Kwanza, kitu ya kwanza, Prophet kwani ni nani? Nabii ni nani? Anayetumwa na Mungu ndiye anakuwa mtume wa Mungu. Sasa ukisema Yesu alitumwa na hakuwa mtume wa Mungu na hakuwa prophet, usatuchanganya. Na nipata, ukitumwa na Mungu, wanaotumwa na Mungu ndio wanaitwa manabii wa Mungu. Sawa? Na kile tunakataa kuwa Yesu sio Mungu ni kwa sababu Mungu hawezi kuja akawa kabila fulani. Yesu alikuwa na kabila lake liko kule Israeli, hata ukienda ametokana na mlango wa Yuda. Na Mungu hawezi kuja akawa na kabila fulani, huyo Mungu atakuwa ni mbaguzi. Na ingekuwa basi kama Yesu atakuwa Mungu, basi ingekuwa Waisraeli tukiwaona tunalala chini kwa heshima, kwa sababu ni family ya kina Mungu. Na Mungu angekuja kuwe mweupe, na Mungu hawezi kuja akawa mweusi. So Mungu hajakuja kwa mfano wa kitu chochote. Ndio tunakataa hao wote. Hata ule alikuwa anajiita Jehovah Wanyonyi, aliangalia akapiga mahesabu akasema, kwani huyu Mungu tu alikuja tu kwa ngozi ya Waisraeli? Hata mimi wacha nijiite Mungu. Alikuwa hapa Western. Na yeye tunamwambia sio Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuja akajifanya binadamu. Mungu akuja atailiwe, akule kisu? Hapana. Hapana, sisi hatukubali. Hao ni miungu ambao binadamu wanajifanyia. Wale ni manabii, Mungu akawapa uwezo, wakawa wao wanaweza kufanya kitu fulani kwa uwezo wa Mungu. Lakini Mungu hakuja akajifanya binadamu. Na ndio nasikia vitabu mingi inasema Mungu ni roho. Roho maana yake ni kitu ukioni kwa macho. Kwa sababu Mariamu alikuwa na familia yake. Sasa Mariamu amejifungua mtoto, alafu huyu mtoto wewe unasema ni Mungu. Wale Wayahudi wanamuita labda cousin, wanamuita labda nani. Alikuwa na Elizabethi. Elizabethi sijui kwa Mariamu alikuwa wanaitanaje. Unaona? Makazini. So wale watakuwa ni makazini wa Mungu. Sasa hata wakifanya makosa wataenda pahali popote. We kama ndugu yako ni waziri, hata ufanye makosa unaenda wapi? Si ni simu moja tu, hiyo story inaisha. Sasa we kama kazini yako ni Mungu, sasa we unaenda wapi? Hawa si waungu, hawa ni manabii. Hawa ni manabii. Na Yesu hajakuja kukuokoa wewe. Yesu kuna watu maalum Mungu amemtuma kwake, wana wa Israeli. Qur'ani 3:49. Hai, ati Mungu awe anatembea tembea huku barabarani bana. Hakuna Mungu akuji ati hivyo mnasema hapana. Tunaabudu Mungu kama tunamuona lakini hatumuone. Hakuna mtu aliyemuona Mungu akasema nimepatana na Mungu hapa njiani. Hata Biblia inakataa. Hakuna mtu aliyemuona Mungu. Na kuonyesha saa hii. Napata vizuri eh? Unajua mapokeo ndio umepata mengi lakini poleni. Sikiza inasemaje?
Aya 3:49 inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
3:49 Qur'an. Sikiza, atamfanya ni mtume kwa wana wa Israeli. Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli, hakutumwa kwa Wakikuyu kama mimi mtu hapa Central, hapana. Ametumwa specific kwa wana wa Israeli. Sikiza habari.
Inasema, kuambieni nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Kuambieni. Yesu anasema nimekuja na hoja kutoka kwa Mungu. Sio ati mimi ndio huyo Mungu, hapana. Nimekuja na haya mambo kutoka kwa Mungu. Malizia.
Inasema ya kwamba nimekuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara akawa hai.
Mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Angalia vizuri hiyo Kiswahili.
Mara akuwa hai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Teremka.
Na ninapoponesha vipofu na wenye baraga na nawafumbua baadhi ya waliokufa na kwa idhini waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Na waponesha. Na wafufua baadhi ya waliokufa. Sikiza, Yesu anasema yote nafanya by permission of God. Yeye anasema kila kitu nikifanya nafanya kwa uwezo wa Mungu. Yohana 5:30. Si ati yeye ana uwezo wake, hapana. Ama nabii walikuwa wanapewa uwezo, kuna authority beyond them. Hata Musa alikuwa anapita kwa bahari inakuwa barabara, lakini sio uwezo wa Musa, ni kwa uwezo wa Mungu. Sikiza 5:30 Yohana, Yesu anasemaje?
Inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, mimi Yesu siwezi.
kama nisikiavyo
Kama nisikiavyo, maanake anasikia kwa Mungu.
ndivyo nihukumuvyo.
Ndivyo ninavyohukumu. So Yesu ni nabii wa Mungu, ametumwa na Mwenyezi Mungu, lakini hajakuja kukuokoa wewe, hapana. So wewe sijui kwa nini unajisukuma kwa Yesu.
Lakini nabii ni yule wa kufikisha habari.
Na Yesu alikuwa anafikisha habari ya Mungu. Zile habari alizoleta Yesu alikuwa ametoa kwa Mungu. Na ndio anakuambia kama nisikiavyo. Lazima asikie kwa Mungu. Hawezi sema maneno yake ya kichwa, hapana. Lazima kwanza asikie kwa Mungu. Mungu anasemaje? Ndio yeye naye anaambia watu. Yeye hawezi kuambia watu maneno yake mwenyewe. Ndio anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Lazima asikie kwa Mungu. We, yani Mungu ingekuwa ni Waisraeli sasa, hata Waisraeli tungekuwa tunaona tunasimama hivi bana. Heshima. Mungu hawezi kuja namna hivyo. Ni watu walikuja wakapambazwa, wakaambiwa ati Mungu akuje, ati akawa Mwisraeli, akawa anatembea tu Israeli peke yake, anakula tu samaki humo. Yaani sisi wa Afrika hawezi kuja huku kwetu na akuje kama sisi wa Afrika. Hiyo ni uongo. Mungu hafananishi na chochote, wala Mungu humuoni na haya macho. 1:29 Yohana. Wewe utaonaje Mungu hivi? Tena Musa aliambiwa huwezi kuniona, ukiniona utakufa. Yaani wewe ulikuwa ati unapiga kona hii unasema nimepatana na Mungu ameenda hivyo. Wewe hakuna kitu kama hiyo. Sikiza 1:29 Yohana.
1:29 inasema hivi, siku ya pili yake.
1:29 kitabu cha Yohana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. 19. Inanitoka hiyo. Mungu haonekani hivi kwa sababu Yesu anasemaje 4:24 kitabu cha Yohana. Hiyo hiyo 4:24. Rudi nyuma 4:24.
4:24. Kitabu ni cha Yohana. Inasema Mungu ni roho.
Mungu ni
roho.
Roho.
Roho unaiona? Naona eh? Hiyo ni roho. So roho huwezi kusema ati nimeona hapa. Na Yesu anatuambia Mungu ni nini?
Roho.
Roho ni kitu huwezi ona. So Mungu huwezi muona tukasema nimepatana na Mungu pale, hapana. Umeelewa? Ha, swali yako ulikuwa unasema ati Yesu amekuja kukuokoa, si ndio hivyo? Ai, pole sana.
Anaokoa watu wa Mungu watoke kwa dhambi.
Yesu hajakuja kukuokoa wewe.
Ile njia mzuri.
Yesu hajakuja kuokoa wewe. Amekuja kuokoa hawa. Tulia, unaenda wapi? Usiende mbali, tulia hapa. 13:23 Matendo ya Mitume.
Ni waraka wa Yohana wa kwanza 4:12.
4:12.
Mungu wakati wote.
Oh, 4:12 waraka wa kwanza wa Yohana 4:12. Ndio ilikuwa inanichanganya Yohana na waraka wa Yohana. Unajua ndio hivyo, akili pia nayo ndio hivyo. Sikiza.
13:23.
23 Matendo ya Mitume. Ati huyu anataka afanye dhambi hapa. Yaani wewe saa hii umeona msichana mzuri hapa kwa reli, uchukue huyo msichana, wewe utoe pesa, uende ufanye zinaa wewe, raha usikie wewe kwa hiyo zinaa uliyofanya, Yesu abebe madhambi yako. Si ndio hivyo?
Mungu hataona ile dhambi sasa juu Yesu alimwaga.
Sasa Mungu hawezi kuona hiyo dhambi.
Yesu alimwaga damu yake. Hiyo dhambi yangu ameosha dhambi yake.
Imeoshwa eh? Jaribu kuvuta bangi hapa, tuone kama polisi utamwambia Yesu alibeba hiyo dhambi. Kama hautaenda Kamiti wewe. Ama uende uambie jaji, we jaji, mbona unanifunga? Mimi nilivuta bangi lakini Yesu alibeba hiyo dhambi. Jaji si atakubali? Si atakubali jaji?
Hawezi.
Hawezi eh? Na wewe ndio unamalizanga unasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Ni mzigo gani utachukua tena?
Mzigo ni ile ya dhambi.
Oh, so ni dhambi. So kila mtu atachukua dhambi zake mwenyewe.
Mwenyewe.
So ukifanya dhambi unafaa
Utumbu.
Sikiza andiko wewe.
Inasema hivi.
13:23 Matendo ya Mitume.
Katika uzao wake mtu huyo, Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
katika uzao wake mtu huyo Sikiza, rudia vizuri ndio aone. Sio sisi wa Afrika. Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi. Rudia.
Inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ilikuwa ni ahadi. Na wewe ndio unasemanga ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Mungu aliahidi wana wa Israeli atawaletea Mwokozi. Wewe mtume wako ni huyu, Qur'ani 7:158. Huyu ndio mtume wako, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio ametumwa kwa watu wote, watu weusi, watu weupe.
Ai, kwani unaondoka? Kuja basi uone hii. Allah. Ai ai ai. 758 Qur'an. Nichukue swali, maswali mingi hapa.
Haya, 758 inasema hivi.
58.
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema sema, e Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote, watu weusi na watu weupe. Yaani habagui. We maadamu binadamu ukija unafuata manabii alafu unatubu kwa Mungu, basi wewe utakuwa umefaulu. Lakini ukikataa, finali jehanamu unaingia, na ni mahali pabaya kwa waja kurudi. Karibu brother. Nimekuona umepumzika sana. Ni wewe, nimekuona umepumzika sana na niliona maswali, najua uko na mengi sana. Na wakati wa kusilimu ndo huu, watu kuokoa nafsi zao na moto wa jehanamu. Karibia tu hapo, usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu ambaye nilibahatika alhamdulillah nikaona nuru nikapata neema ya Uislamu. Huyu ananisomea juzi tu alikuwa SDA, tena alikuwa ni wamoja wale wanahubiri hubiri, wanaenda wanaweka misanamu barabarani, wanasema ati kuna simba ako na vichwa saba. Sijui kama usaiona hizo vitu ana draw draw. Alikuwa ni wa SDA. Tumefanya naye mijadala mingi, ukiangalia katika Salim Dawa YouTube utaona huko. Lakini naye alipoona nuru Mwenyezi Mungu akamfungulia akawa Muislamu. Huyu naye amekaa na wewe hapa, mtu wa kutoka kule kwa Musalia Mudavadi Vihiga, alipoona ukweli huyu huyu hayuko mbali akasilimu, kwa sababu ukweli huwezi kufunika na blanketi, ama jua huwezi lifunika na blanketi. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Johnston,
Johnston. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Injika swali, uliza Waislamu swali.
Swali langu la kuuliza Uislamu ni je, sijawahi ona Waislamu wakiwa kama sisi Wakristo tuko na kwaya kanisani.
Naam. Naam.
Sijawahi ona Waislamu wakiwa na kwaya.
Oh, so ulikuwa unataka tutengeneze kakwaya. Kwanza kitu ya kwanza hujaiona na utaona, kwa sababu hizi kwaya labda utengenezee rais kwaya, aende aimbiwe huko, rais afurahi. Mungu anataka nini? 51 56 Qur'an. Mungu hataki hizo kwaya. Alafu hizi kwaya, unajua zamani mimi nilikuwa Roman Catholic. Hizi kwaya lazima utafute wale wasichana warembo warembo, wale wadogo wadogo wa 16 17 years, unawaweka pale mbele kwa sababu wanatakana kale ka soprano, unakajua eh? Wanawekwa pale mbele. Lakini vizee kama mimi vimeisha soko, unawekwa kule nyuma kwa ajili ya besi ya kuinukia. Unanipata vizuri eh? So hizi kwaya wachana nazo bana. Tunafaa kwenda kumwabudu Mungu, sio mambo ya kwaya. Mungu hataki kuimbiwa, Mungu anataka ibada. Sikiza habari 51 56. Nataka nikuonyeshe alafu utamaliza.
Inasema sikuwaumba majini na watu
Mwenyezi Mungu anasema hakuwaumba na majini na watu
ila wapate kuniabudu.
Sisi tumeumbwa lengo na makusudi kumwabudu Mwenyezi Mungu, sio kufanya kwaya. Hapana, sisi tunatakana kufanya ibada. Ndio unaona tunaabudu mara 5 kwa siku, na ibada unapeleka uso wako chini, lakini kwaya wewe ukiweka wanawake tu waimbe tu, hiyo ni mambo ingine, hatujaamrishwa hiyo.
Swali la pili.
Kabla hujauliza swali ya pili, Yesu alikuwa hapa duniani? Alikuwa na kwaya?
Hapana. Hapana.
Kama Yesu hakuwa na kwaya, Yesu anasema 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Sasa kama Yesu hakutengeneza kwaya, hii mambo magugu magugu mmeyatoa wapi?
Tumejitengenezea sisi wenyewe kwa kumsifu.
Oh, so kama ni mambo yenu mmejitengenezea wenyewe, hiyo ni yenu. Yesu hawezi ingilia kwa sababu ni yenu, haiko kwa manabii. Kama Yesu angeweka kwaya na hao wanafunzi wake pia wangeweka kwaya. Ni kwa mfano, mi naona watu wanatoa fungu la 10. Si ni kweli?
Ni kweli?
Yesu maisha yake asaitisha watu fungu la 10?
Sijaona.
Hujaona. Wanafunzi wa Yesu waliokuja wanafunzi wa Yesu wasaitisha mtu yeyote wakati wowote, hao wanafunzi wa Yesu wasaitisha fungu ya 10?
Bado.
Paulo alipokuja, Paulo maisha yake yote ambao mnamwamini sana kwa Biblia, Paulo asaiambia watu wamletee fungu la 10?
Sijasoma hapo mahali bado.
Hujaiona. Na hii ndio New Testament. Sawa? Tulia, kama uko na swali utakuja hapa. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Namalizana na huyu. Kwa nini hamtaki nimalizane na huyu? Sasa wacha nimalizane naye alafu ukuje.
Mimi nataka kuuliza swali langu la pili.
Sasa Wacha tufanye hivi, nimalizane na huyu nikuje kwako. Sawa?
Nakuja kwako. Nataka nimalizie na nikuje kwa kaka, tafadhali tupe nafasi. Sawa eh?
Basi nawapatia
Kabisa kuna uhuru wa kuabudu, unaweza enda pale kwa Wakristo, unaweza enda pale kwa Wasabato pia. Sawa eh? Heshima ni kitu mzuri sana. Nataka nimalizane na huyu nikuje kwa huyu. Kama wewe ni msomi sana, nafasi iko. Sawa eh?
heshima ndio nimewapenda. Nasema na nyinyi
Kabisa tulia. Si ni mkutano wetu tumeweka, huwezi kutuwekea instruction. So wewe uenda kule kwa Wasabato uwekee instruction. Kwa nini mnawadharau Waislamu hivi? Kwa nini usiende pale kwa wale Wasabato uende? Nashangaa watu bana, hata kukupa heshima bana wakupi. Leta hiyo swali lingine.
Wachana nao.
Oh, hata huyu ananiambia niachane na wewe na ni Mkristo. So sasa jua wewe ni mtu wa kuja kuchezea watu wengine. Ehe.
Swali la pili, sisi kanisani tunajumuika wanawake wanaume pamoja, tunasali pamoja.
Naam, leta hiyo swali ya pili. Naam. Na wanaume. Asante. Naam.
Mbona nyinyi Waislamu wanawake wanasali kando, wanaume kando?
Naam. Na wanaume. Asante sana. Hiyo ni mafunzo ya Kiislamu. Yaani wanaume katika masuala ya ibada, wanaume ndio wanaongoza ibada katika Uislamu. Tena tumeambiwa wanaume wawe ndio walinzi wa wanawake. Qur'ani 4:24. So wanaume ndio walinzi, ndio wanakaa mbele, ndio wanafanya ibada. Wanawake wanakuwa upande ya nyuma. Na nipata vizuri?
Hiyo iko mpaka kwa Biblia ama ni Qurani peke yake?
Kwa Biblia nitakutolea saa hii kwa sababu umeuliza kama pia iko kwa Biblia, nitakutolea saa hii. Safiri usikie.
Haya, Qur'an 4:24.
4:24 Ama 34. Ukikosa 24 uende 34. Inasemaje?
Haya. Inasema hivi, na pia mmeharamishiwa 34.
Aenda 34.
Haya, inasema hivi, wanaume wawe walinzi wa wanawake.
Wanaume ndio walinzi wa wanawake. Ndio unaona sisi Waislamu katika ibada wanaume ndio wanakuwa mbele, wanaume ndio wanaongoza. Kwa sababu kwanza wanaume hawana siku zao. Sijui kama unaelewa.
Ni kweli.
Unanipata eh? Wanawake wanapatwa na siku zao. Wakiwa siku zao ndio unaona katika Uislamu huwezi pata shekhe ambao ni mwanamke, lakini kuna maustadhat. Au maustadhat wanafunza watoto. Unanipata? Au wanafunza wanawake au wanaongoza wanawake wakati wanaume hawako. Mwanaume tu akiingia ule ustadhat anarudi chini, mwanaume ana take over. Kwa sababu ndio Mungu aliumba hivyo, sio sisi. Na ndio unaona hata kwako sio bibi yako ndio anapeleka mahali, hapana, wewe ndio unapeleka mahali. Lakini mkipata watoto, watoto pia si hata yeye anasema ni wake, na wewe ndio ulipeleka mahali.
Ni kweli. Mahari.
Sijui kama unaelewa. So Mungu ameumba mwanaume awe ako juu, ni Mungu aliweka hivyo, awe ndio kiongozi. Na ukiona nyumbani kwako mwanamke ndio anatawala, hiyo nyumba iendi, kwa sababu Mungu ameweka mwanaume ndio awe kiongozi. Wewe umeuliza kwa Biblia kuna sehemu inasema wanawake wakae kando na wanaume kando, iko Zakaria 12:12
Kitabu ni Zakaria.
iko. Na pia inakataza, Biblia pia inakataza wanaume kuhubiri, lakini hamtaki.
Wanawake.
Wanawake, wanawake sio wanaume, wanawake, wanaume ndio wanahubiri. Imekataza wanawake kuhubiri, na sio mimi, hapana, ni vitabu. Sikiza vizuri, 12:12, wanaume kama wanafaa kukaa peke yao na wanawake peke yao.
Haya, 12:12 Zakaria inasema, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
Hii ni kuomboleza. Wakati watu wanafanya maombolezi, maanake kuna maombi katika maombolezi na nini. Sikiza,
Inasema jamaa ya Daudi peke yao
Jamaa ya Daudi peke yao.
na wake zao peke yao.
Angalia, imeandikwa, sio mimi nimeandika. Malizia chini.
Inasema jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, na jamaa ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shemei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yao na wake zao peke yao.
Unasikia tena na Zakaria 12:12. Kama utana swali utakuja hapa, acha nimalizane na huyu. Inasema kila jamaa peke yake na wanawake peke yao. Kwa nini? Kwa sababu namna Mungu alivyoumba watu. Lete mkono. Ukisalimia hivi mwanamke na mimi hivyo nimekusalimia, sio the same utafiri. Na ndio unaona kuna mtu akisalimiwa na mwanamke kwanza anashikilia kidogo. Hivi umetoka wapi? Maana yake ndio hivyo, kuna contact ziko. Ni Mungu aliumba hizi vitu, sio sisi bana. Na kuna wanaume akianzia hapo ndio anachukulia namba hapo ndio anaenda mambo mengine. Na mambo ya ibada yanataka concentration. Unapata vizuri eh? Concentration, unaenda pale una concentrate na Mola wako, unamalizana, unaenda shughuli. Kama unataka wanawake wako huko nje, mahali ambao sio ibada mnafanya hiyo, mkienda mkipendana, shauri yenu, mnaenda mnaulizana, alafu mnaoana, it's okay. Lakini mahali ya ibada wanaume ndio wamepewa priority. Yesu si alikuwa hapa duniani?
Kwanza aje nimalize.
Narudi kwa Yesu kwa nini?
Nataka nimalize swali zangu
Nataka umalize. Yesu wakati alikuwa hapa duniani alichagua wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Wanawake walikuwa ngapi?
Hayo wakuwa.
Hawakuwa. So hata Yesu alijua, sio mimi tu. Yesu angechagua wanawake 6 na wanaume 6, lakini alichagua wote wanaume 12 na yeye wakawa 13, wote ni wanaume. Kwa sababu anajua kuna kazi za wanawake, kuna kazi za wanaume. Na sisi hatuna hii kitu imeletwa na wazungu ati gender equality, ati anything a man can do, a woman can do it better. Ni uongo. Wewe unaweza beba mimba?
Hapana.
Alafu hatuwezi fanya vitu watu wanafanya bana. Hii ndio wakaleta ushoga nyuma yake, kwa sababu anakuambia ati sisi tunatoshana na wanaume. So hata wewe mwanaume unaweza olewa vyenye mwanamke anaolewa. Hiyo yote ni ufisadi. Hatuwezi toshana na wanawake. Wanawake kuna vitu wamepewa maalum na wanaume maalum. Wanaume hawezi fanya vitu mbili at the same time. Hawezi kuwa anaongea na labda anasoma. Lakini mwanamke anaweza kuwa ananyonyesha, anaongea na anaangalia TV na yote anajua. Hiyo kipawa amepewa na Mungu. Lakini mwanaume lazima aconcentrate na kitu moja amalizane nayo. Na ndio unaonanga wanaume hata wapendi stress. We mwanaume amekuja kula chakula umeanza kumgombanisha. We shule hujalipa hata hiyo chakula atashindwa kula. Ndio maumbile mwanaume aliyoumbwa hivyo.
Haya, Swali la pili.
Alete swali lingine.
Nataka mnisomee kwa Biblia.
Naam.
Mahali imeandikwa kuingia msikitini bila viatu.
Naam.
Ni wapi?
Kwa Biblia hata mimi sijaiona mahali imeambiwa kuingia kwa msikitini bila viatu. Hakuna katika Biblia. Sikiza, nataka nikuonyeshe. Kwa Biblia hakuna mahali inasema uingie kwa msikiti bila viatu. Kwa Biblia inasema wakati unapoenda kuongea na Mungu, sehemu ambao ni sehemu takatifu, inafaa uvue viatu. Kuna watu zaidi ya watatu walioambiwa watoe viatu kwa sababu wanaongea na Mungu. Wa kwanza ni Musa, wa pili Yoshua. Wacha nikuonyeshe 3:5 kitabu cha Kutoka.
Kutoka.
3:5. Manake sehemu unaongea na Mungu ni sehemu inataka usafi. Sikiza vizuri.
Inasema hivi, kitabu cha Kutoka 3:5. Inasema naye akasema, usikaribie hapa.
Naye akasema, Usikaribie hapa.
Vua viatu vyako miguuni mwako.
Kwa nini?
Maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Unasikia sehemu, kwa sababu Musa ameenda kuongea na Mungu inakuwa automatically ni takatifu. Msikitini tunaenda kuongea na Mungu inakuwa automatically ni mtakatifu kwa sababu tunaongea na Mungu. Yoshua alipoenda, sikiza naye aliambiwaje? 5:14 Yoshua.
Kitabu ni cha Yoshua.
Yoshua hata yeye aliambiwa toa hizo viatu kwa sababu unaongea na Mungu. Mahali unaongea na Mungu ni mahali panafaa kuwa pasafi. Sikiza vizuri. 5:14 Yoshua.
Inasema akasema la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, yani akafanya hivi Yoshua hivi. Ndio inaitangwa kusujudu. Huyu ni Yoshua.
Inasema naye akasujudu.
Naye akasujudu.
Akamuuliza, Bwana wangu. Akaniambia mimi ni mtumishi wake. Huyo amiri wa jeshi la Bwana.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana, ukisikia amiri ya jeshi la Bwana ni malaika wa Mungu.
Akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako.
Wewe Yoshua umefanya vizuri, umesujudu, lakini umefanya makosa na viatu. Vua viatu vyako miguuni mwako. Kwa nini?
Kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo.
Unasikia, Yoshua pia alitoa viatu kwa sababu anajua hii sehemu anaongea na Mungu, na ndio unaona katika Ukristo kuna watu wanaitwa Wakorino. Wanatoka hapa kwetu Central. Wakienda pale hata kama ni kamiti wameweka, wanaekanga viatu nje. Kuna watu wanaitwa Legio Maria. Sijui kama wote wanatulia, nimalizane na huyo. Sasa kuwa mpole. Unajua mambo ya Mungu hayataki mbio. Kuna watu wanaitwa Legio Maria. Sijui kama usaiona wakitoa viatu.
Wanatoa.
Kwa sababu wasasoma hizi, wasajua ni kweli. Yaani mahali wanaongea na Mungu wanatoa. So hata kwa Wakristo kuna wale Wakristo wasafahamu wanatoa. Lakini nyinyi we utaki, we unatembea na viatu vyako, lakini ukiitwa kwa State House ama sehemu nzuri ya waziri, kiatu unaacha hapo nje, unaingia kwa nyumba ukiwa huna. Yaani kwa waziri unaingia bila viatu, lakini kwa Mungu unaingia, na hata kwako nyumbani ukifika watu wanaekanga pale nje, hataki kupaka nyumba yake uchafu, lakini kwa nyumba ya Mungu unaingia tu na viatu, unaambia wewe Mungu vipi bana, naingia tu. Hapana bana, lazima heshima bana.
Nimekuelewa.
Aya, asante, lete swali.
Nimekuelewa, lakini sisi Wakristo wanaamini kuvua viatu ni dhambi.
Oh.
Yaani utoe ni dhambi zako, yaani uwe mtakatifu.
Sasa hiyo ni tafsiri ambayo watu wanaweka kwa sababu Biblia imesema vua viatu vyako miguuni mwako. Roho haina viatu. Sawa? Na haina miguu. Sawa?
So roho ni tofauti na miguu yako. Musa aliambiwa miguuni mwako, lakini kuna watu wanakuja in keep on changing, wanabadilisha mambo ndio waweze labda kupata lengo lao. Lakini kwa nini ikifika ni mambo ya kutoa kama ni pesa, kwa nini mtu asiambiwe ni kutoa kwa roho? Inakuwa ni physically, lakini ikifika kwa kiatu ni kwa roho.
Hapo sasa ndio sijui.
Oh, sasa wewe vuta area. Yaani kwa pesa ni physical. Lakini ikifika kwa kutoa kiatu ni roho. Sasa wewe piga hesabu zako. Haya, una swali lingine? Kuna kaka hapa nasikia na maswali mengi.
Niko swali lingine.
Ah, lete.
Qurani mtu huwa anajifunza akiwa na miaka ngapi? Unaanza kujifunza ukiwa na miaka kama ngapi?
Qur'ani
Kama mimi mfano nataka kuwa Muislamu, nitajifunza Qurani nielewe?
Naam. Vizuri sana. Sema alif.
Ai, hiyo ni ngumu. Sio sahi.
Tulia. Tulia. Yaani Qur'ani kujifunza unajifunza kwa miaka yoyote ambayo uko nayo. Alafu hakuna kitabu nyepesi kujifunza kama Qur'ani, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni mepesi kabisa na haina kona kona. Na kwa nini hata ukisilimu, hata ukiwa 90 years unaambiwa lazima ujue Qur'ani? Kwa sababu katika Uislamu hawataki wajinga. Watu wasiosoma wanakuwa ni wajinga. Na ndio unaona wewe unachukua mtoto wako unampeleka shule ili asiwe mjinga, kwa sababu mjinga huwa anaweza kupelekwa namna anavyotakana. Uislamu ukienda kumgusia kitu, kwa mfano ukuje useme ati kuna pete sijui ya kuvuta mali, anakuuliza umetoa wapi hiyo pete, imeandikwa kwa kitabu gani, niende nisome. Muislamu ukisema kama ile mambo ya Shakahola ati kujeni mfunge mkamuone Yesu, anakuuliza hivi wewe kwanza utaki kumuona huyo Yesu? Si uanze wewe utuonyeshe mfano ndio tufuate. So lazima usome ndio ujue. Mtu asiyesoma anaweza kudanganywa wakati wote. Ndio wewe hata saa hii ukiwa Muislamu, madarasa hapa free tena hapa Mukuru kwa Reuben, tena imamu anakufunza kuanzia saa 1 mpaka saa 2, tena pole pole, ikimalizika miezi 3 unajua kusoma Qur'an wewe mwenyewe. Alafu unaonyeshwa vitabu vingine unajua vizuri. Hauwezi kwenda mtu akakupeleka hivi ama hivi, hapana, kwa sababu kila kitu tunachofanya kiko katika vitabu. Hatufanyi kitu kulingana na mashehe, hatufanyi kitu kulingana na akili yetu, hapana. Tunafanya kitu kulingana na Qur'ani namna inavyosema, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo wa watu.
Sawa, nimekuelewa.
So karibu sana, usiogope kusoma.
Sawa, asante.
Tena ni free na Jamia Mosque pia ni free. Hakuna kulipishwa mambo ya Mungu. Haya, karibu dada. Haya, karibu kaka. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Alhamdulillah nimepata neema ya Uislamu. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Ashail Victor. Ashail Victor.
Ashail Victor.
Yeah.
Muislamu Kristo.
Mimi Mkristo.
Asante.
Sasa mimi nimeshikia mkisema hapo kwa Yesu eti Yesu hakuzaliwa in short, hakuexist kwa hii dunia, hakuchukua mwili, hakuchukua kabila na hakutembea hizi mabarabara zetu. Sasa kwa Ukristo kitu tumeshikilia imani yetu ni mafunzo ya Yesu. Hatutashikilia mafunzo ingine kama Yesu hakuzaliwa. Na Yohana mwenyewe alianza akisema, from the beginning of course the word was there. These words now we make nowadays. These words now becoming a form of a body. Jesus was born in a sacred or in a specific tribe, ilikuwa Israel. Just because it was holy. Na haikuwa holy from the first, ilikuwa pronounced, ilikuwa promised from a person mwenye alikuwa ni mmoja, Ibrahim. Sasa sijui sasa mnataka kutucontradict, kutuchanganya, tuache Biblia, tuache imani ama tuache Yesu.
Sasa swali yako ni gani? Kwanza kitu ya kwanza ndio natafuta swali yako kwa sababu tulia kwanza.
Sasa swali mimi nauliza, hii maswali yangu inashikana matatu kwa one.
Ndio nimekupa muda ndio nikuelewe.
Three in one question.
Kwanza hakuna mtu amesimama hapa akasema Yesu hajazaliwa. Maanake wewe ulikuwa hapa hukusikia, na ndio tatizo ya kudandia swali ya mtu.
Sasa
Sisi tulisema Mungu ndio hawezi kuzaliwa, hatukusema Yesu. Yesu amezaliwa na Mariamu.
Sasa hizi alituhakikishia.
Unanipata vizuri? So swali yako ndio nataka nipate vizuri ni gani?
Sasa sisi
So hakuna mtu amesema mimi nimekusikiza, naona unaenda west na mimi niko east.
tumehakikishiwa from this witness, one of the witness alikuwa John, alisema from the beginning this word was there. Hata mwanadamu yeyote before exist this word Jesus was there. It was in a form iwezi kuwa form. But now hii quarrels, arguments, long list of generations zikakuja broken down.
Tukakuja tukakuwa in common generation whereby we agreed Jesus has been now born. We are in unity without any.
Who is Jesus? Yesu ni nani?
Jesus is a human being. He's a man of dust.
Oh, sawa. Haya, sawa.
Anybody who is a man of dust.
Basi ndio hivyo. Na ndio hiyo kitu tunatangaza. Tunasema Yesu ni binadamu, basi hatuna kitu kingine.
Sasa ndio hiyo tukaleta ikuwe uniform at least balance.
Oh, mlileta mbalance.
Ikuwe equalizer.
Oh, equalizer.
Jesus came to equalize.
Oh, okay.
Equalize everybody.
Haya, sawa. Kama mlileta equalizer, leta nyingine.
Sasa swali lingine nilikuwa nataka nikuulize yenye imenileta hapa sana sana ni ya Yoshua na Musa kutoa viatu.
Ndio nimaliza.
You know when Musa alikuwa called, aliitwa mahali specific, mahali Mungu alikuwa. Sasa hii roho mwenyewe, roho haikukuwa na mwili but ilikuwa na space. Sasa hapa mahali hiyo space mahali Musa ameenda kuintrude, ndio ameambiwa atoe viatu. Sasa nyinyi mbona mnatoa viatu hadi siku hizi?
Tunatoa kwa sababu
Juu hiyo place, hiyo mtu aliongea, yaani alikuwa tu ni space imechukua tu ni hiyo roho.
kabisa.
Before roho izaliwe, sasa akachukua akapeana Yesu, Yesu akazaliwa akaleta hata hatukati siku hizi mbuzi. Hizo vitu zote tukaacha long list of arguments.
Kabisa.
Yesu akazaliwa akasema now you are free, you have a grace and then you have a faith on top of it.
Asante, hakuna shida. So sisi tunatoa kwa sababu ya hii 72:18 Qur'an.
Sasa sisi
Nyinyi hamtoi, so nyinyi hata na sijui kwa nini
kutoa kwetu ni kutoa uchafu kama kanisa imeoshwa.
mnaosha tu.
Yani tuache viatu nje lakini tunaomba Mungu.
Oh.
Tuombe tu Mungu lakini kutoa viatu haina impact yoyote.
Haina okay. Asante. Sisi tunatoa kwa sababu ya hii 72:18 Qur'an.
72:18 Qur'ani inasema na kwa hakika misikiti yote
Na kwa hakika sikiza, misikiti yote mahali utaona msikiti wowote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
ni ya Mwenyezi Mungu.
So sisi tukienda kwa nyumba ya Mungu tunatoa viatu. So kwa sababu tunaenda kucommunicate na Mungu.
As per you.
As per us.
Yes.
Yeah. Sisi hatujalazimisha mtu yote.
Sasa siona hizo ni mafunzo.
Tumesema ni mafunzo ndio nikakwambia.
Mafunzo zinafunza huyu mtu mmoja. Hata ukienda Ukristo ama Uislamu kuna mafunzo. Sasa hii mafunzo ndio ufuate mafunzo.
Hakuna shida, hakuna shida. Kumbukumbu ya Torati 25:10 pia. Pia Musa alikuwa ameambiwa mambo kama hiyo. Sisi tunatoa
Deuteronomy, yeah. The laws, hiyo laws zetu by the way zimechanganyika juu ya dini.
oh, hamfuati hizo. Oh.
Laws zetu unajua hazifuati hizi Levites walipewa.
Ni saa kupata, ni saa kupata kabisa.
We don't follow the Levites, we don't follow the hii system ya Israelites.
Oh.
We have only faith.
Okay.
Kitu tumekopi ni faith kutoka kwao.
Asante, goja kidogo, goja kidogo. Asante. Wewe uko sawa. Anasema hivi, wao hawafuati hizi sheria za manabii wengine, wanafuata kuanzia Yesu kwa sababu alikuja na faith na nini.
Levites,
Sasa swali mimi najiuliza, kwa nini watu wanatoa fungu la 10 wakati katika Yesu hajaifundisha kitu ya fungu la 10?
kuanzia gospel. Yesu mwenyewe alijitoa hapa akasema just give the Roman what he deserves and gives me what I deserve.
Ndio,
So yeye mwenyewe alisema kama unaendelea na hii mambo ya hapa duniani, wewe endelea na mimi, kama utanipea sehemu yangu na mimi nipe.
oh, so ukifuata Yesu,
Hapo kwa apostles akienda kuchukua coin from a fish, Peter akimuuliza hii nipeleke wapi, sijui akamwambia peleka hiyo, sielewi vizuri, lakini kuna mahali hiyo coin akasema turn the coin from the behind just to see the face.
ndio nataka nijue hivi kabisa, angalie ni huyo ni Kaisari alikuwa amekuja kuchukua.
Sasa huyo roho angeuliza aje empire yako na coin wapi?
Kabisa hakuna shida.
Sasa hiyo ni mwili body.
Yani Wakristo wako sawa sana. Huyu ako sawa, anasema hivi, ile coin alikuwa ni Kaisari anachukua kodi. Vyenye nchi ya Kenya tunatoanga kodi.
Si ndio?
So Yesu, mimi sizungumzii mambo ya kodi, nazungumzia mambo ya tithe. Kwa sababu wewe umeniambia nyinyi Wakristo mfuate agano la kale. Ndio nilikuwa nataka nikusomee Kumbukumbu 25:10, ukaniambia nyinyi hamfuati hiyo, nyinyi mnafuata kuanzia Yesu. Na Yesu maisha yake hajawahi ambia watu watoe tithe.
Kwanza Yesu.
Aliyesema watu watoe tithe ni Musa na watu wanaitwa Malaki. Sasa tulia, ndio nataka tuende vizuri ndio nielewane.
Sasa ndio hivyo. We are hizi wrong.
Sasa kwa nini mna avoid hizi sheria zingine lakini sheria ya tithe mnaichukua?
Hizi sheria. Unajua nimekuambia kitu ya kwanza, Yesu amekuja kuequalize, kuunify.
Why do you select?
Tulikuwa na vitu zingine, kila mtu alikuwa anafuata mienendo yake. Sasa hii mienendo yote tukakata chini, tukakuja kwa gospel. Sasa kila kitu ikakuwa tuko na entry. Hakuna ile confinement, wewe umetoka wapi, wewe hujafuata hii, hapana. Hii watu walikuwa wamepewa ma rules to follow ni Levites.
Asa kabisa hawa wala sijakata.
Levites, if the Levites walikuwa wameambiwa hiyo maneno yao.
Ndio nasema hawa wa Levite ndio waliambiwa watoe fungu la kuu.
Just because walikuwa the chosen people, holy one, the holy people.
Asante kabisa. So Mkristo wa halisi hafai kutoa fungu la kuu.
Huyu halisi kama mimi sasa seme I can.
It's optional.
Uwezi.
Optional.
Ah, si unaona sasa.
Optional.
Sasa kumbe wale wanatoa ni kunyang'anywa.
Si kunyang'anywa, is their will.
Oh.
Unajua will kama sasa nipeleke tithe yangu kanisa, sitaambiwe zoea hiyo pesa hatutaki.
Yani. Oh.
Itachukuliwa kwa hiana niombewe.
Oh. Oh.
But deep deep in my soul I feel that is nimepea kwa God.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni
Oh, unajua hakuna kitu kama hiyo kwa sababu hiyo ilikuwa ni Levites ndio wameambiwa, lakini nyinyi hamjaambiwa.
sisi tuliambiwa sisi ni wale unajua hasa sisi unajua ile kitu inaitwa evangelism kama reach out.
Yaani hawa wanasema Yesu alipokuja amemaliza kila kitu.
Sisi ni wale tumekuja tumereachiwa out. Now the gospel hatukuwa tunajua. Sasa sisi tumekuja kupata hii maneno kama tuko bado wachanga, sijui.
Lakini Yesu anakataa maneno yako. Yesu anakataa. 5:17 kitabu cha Mathayo anakataa.
Ali-invite kila mtu njooni, nyumba ya Bwana ijai.
Ah, sikiza, anasema, sikiza vyenye anasema. Ah, sawa sawa, ni saa kuelewa, ni saa kuelewa, ni saa kuelewa.
Njooni nyinyi wote, kwani mtajaa aje na hamna miili, hamna miili. Meaning kwa body yeye mwenyewe akajita body.
Ah, sawa.
Si unajua kuna symbolism, amesymbolize vitu mingi sana.
Hakuna shida kabisa.
Kama utamuelewa kwa body, utamuelewa kwa light.
5:17 sikiza anasema.
Utamuelewa kwa muti, sababu muti haiwezi mea bila mikono mizizi.
Hakuna shida, hakuna shida.
Haiwezi mea hiyo vitu yote yeye amejoin together. That's why he was a word and then he became a human being.
Ah, haya sawa, hakuna shida. Ah, hakuna shida. Hebu sikia, hebu sikia, hebu sikia, hebu sikia hii kidogo.
From there we have everything. Hatuwezi kataa Yesu bwana.
Andiko inasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati
Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati
Hata hiyo kwa
au manabii.
au manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Kumbe Yesu hajakuja kuondoa zile sheria, amekuja kutimili.
Kutimiza ni kwa prophecy, to fulfill the prophecy. Yes, ndio.
Ngoja, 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 nataka tu kabisa, sina shida, sina shida.
Prophecy ndio ilikuwa haikuja kufulfill. Si ndio? Sasa meaning hapo sasa ndio nimekushika.
So yeye hajaondoa.
Meaning what was been prophesied hii haikuwa imeexist, haikuwa na body. Si ndio? Ni kusema tu tulikuwa tunasema si
Wewe tunaongea vitu mbili tofauti. Because wewe unaongea vitu ya body.
yeye mwenyewe amekuja amesema nimekuja kutimiza nini imekuwa imesema.
Ngoja, ngoja kidogo, sina shida. Yesu anasema
Hii kitu hata kwa gospel iko.
sijakuja kuondoa Taurati.
Sitakuja kutoa.
So kama Musa alisema watu watoe kiatu, lazima watu waendelee kufanyaje?
Nyinyi bado mko huko kwa Musa huko old. Sisi tumetoka kwa huko.
Oh,
Sisi tuko kwa Yesu hapa.
so nyinyi, na ndio niko kwa Yesu pia nikaulize.
That from there we put a full stop, we start a new sentence.
Sawa, ni
Tuanze Yesu was born.
saa kuelewa, ni saa kuelewa.
After Jesus was born, ndio sasa akakuja kutimiza hii maneno yenye Isaya alikuwa anasema, Ezekiel, wale watu manabii walikuwa wanasema.
Ni saa kuelewa. Aya, kabisa, kabisa. Hiyo haina kazi.
Sasa imekuwa body, imekuwa mtu mmoja.
Sawa. Hakuna shida, hakuna shida. Hebu sikia hiyo andiko ya mwisho nichukue swali lingine. Maana yake huyo ni saa muelewa. Yeye hataki mambo yote ya huko nyuma. Na huyu naye alikuwa ananipeleka Maraki, na huyu anasema hiyo yote Maraki ni uongo. Yeye wameanza mpya, new chapter. Hawataki hizo. Si ndio huyu ako hapa? Kwani ako mbali? Mimi nitakupatia akufunze. Ndio amesema hayuko mbali wala simuwekelei. Si. Ati huyu amefanyaje?
Amepotoka.
Ala, kumbe wewe umepotoka. Unaona, sio mimi nasema, ni Wakristo ndio wanasema. Aya, tulia. Aya, tulia.
Torati ni nini kwanza? Torati ni nini? Ngoja, torati ni nini?
Ngoja, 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 ngoja.
Ngoja. Torati ni nini? Torati ni nini?
Sawa, sawa.
Torati. Ni translation torati kwa English. Ni nini?
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Torati ni nini? Tuniambie kwanza torati ni nini kwa Kizungu?
Karibu, karibu. Nitakwambia, nitakwambia.
Kwa Kizungu.
Taurati haibadiliki, inakuwa Taurati.
Ni nini kwa English?
Taurati ni Taurati haibadiliki. Sawa, ni sawa kuelewa. Acha nimsikie huyu naye. Sijui kama ni mchungaji naye tumsikie. Tulia kidogo. Najua Wakristo hapa wanakuanga sharp. Hapa sio kama kanisani. Hapa Wakristo hapa wako sharp sana. Ukigusa tu kitu wanajuanga huyu ndiye anatudanganya. Jana kuna mchungaji rafiki yangu alisema sijui umbwa inafanyaje, akaambiwa wewe wewe toka hapo haraka. Unaona? So Wakristo hapo wako sharp na wanaendelea kusoma. Tulia kidogo. Kaka, wanakuita nani?
Mimi naitwa Duncan,
Duncan, Muislamu, Mkristo?
Mimi ni Mkristo,
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
mzaliwa kutoka Kitui.
Na mimi ni mzaliwa kutoka Kiambu County.
Swali langu, pointi yenyu iko wapi? Swali la kwanza. Haya, swali la pili, nimesikiza
Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Unajua umekuja ukasema swali yenu iko wapi? Mimi nilikuwa nadhani usasikiza umekuja kuuliza swali.
Yaani
Kitu ya kwanza hapa sisi Waislamu tumekuja lengo na makusudi kufikisha kilima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tumekuja kuambia watu hapana anayepasa kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja tu ambaye hana washirika wala hahitaji msaada kwa yeyote. Na tumekuja kuambia wakubali manabii wote. Hiyo ndio kazi ya kubwa sana imetuleta hapa. Sio watu ati wanaenda kusema Mungu lazima tufanye hivi ndio. Mungu anafaa kuabudiwa peke yake. 17:22 Qur'an. Lete Qur'an hapa kwanza, yeye hajajua ndio nimfunze.
Sikiza habari. Si wewe si ndio umesema hujajua mada? Ndio sasa nakufunza sura ya 17 tena umeshika na umeniuliza.
Bado nimeshika. Niko sawa, nimeshika.
Sasa sutulie nikuonyeshe 17:22.
Ile kitu sasa 17:22.
17:22.
Naam.
Kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi.
Naam.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Maybe ukasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja, unakatazwa. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa
Usije ukawa mwenye kulaumiwa
na mwenye kukosa wa kunusuru.
Asante.
Inaendelea na kusema na Mola wako amehukumu kuwa msiabudu yeyote ila yeye tu.
Na Mungu amehukumu usiabudu yoyote isipokuwa yeye Mungu peke yake. Ukiabudu kiumbe kingine Mungu anakuweka motoni, kwa sababu amesema umwabudu yeye peke yake. Na ingine tunakufunza Qur'ani 112, teremka, sikiza sifa ya huyo Mungu. Ni mwanaume au ni mwanamke ama yuko namna gani huyo Mungu? Sikiza habari ndio upate mada vizuri.
Haya inasema hivi. Inasema sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Kwanza huyo Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sikiza, huyu Mungu ni lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Tulia na kumalizia nikupe mada.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Huwezi piga raundi ukasema ati nimepatana na mtu anafanana na Mungu. Hakuna, kwa sababu hakuna mtu aliyemuona Mungu ati ndio huyu ndiye aseme amepatana naye. So Mungu hafananishi na chochote. Qur'ani 7:121. Alafu ndio uulize swali, kwa sababu wewe umesema huko unajua ndio nakuweka vizuri, ndio uulize. 7:121, sikiza tena. Ukimaliza kujua Mungu ni mmoja, alafu unafanyaje?
7:20.
7:121.
7:21.
7 21 107.
Sadakta. Haya.
21 107.
21 107 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Piga fanusi yake tu ione vizuri.
Fafanuzi yake inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Yaani Mungu anasema katika mitume aliyowatuma katika hii dunia wote walitumwa kwa kabila yao na watu wao, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyetumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yani amemtuma kwa ajili ya watu wote. Angalia, mimi ni Mkikuyu naongea lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni Mkamba, huwezi kujua lugha ya Yesu ambayo ni Kiaramaic, kwa sababu katumwa kwa wana wa Israeli. Swali yako lete.
Jambo la kwanza,
Una swali?
hatuwezi amini Muhammad, mimi kama Mkristo.
Asanti. Wewe kama huwezi amini Muhammad, Mungu alijua kuna watu ambao watasema hawatamwamini Muhammad, na hao watu ambao hawatamwamini Muhammad nani?
Nipe time.
13:43.
Nipe time.
Nakupa. Si umesema huwezi amini Muhammad?
Nipe time. Si unipe time kwanza.
Aha.
Kulingana Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, tunaambiwa kwamba kuna nabii mwingine atatokea ambao ni Kristo. Kwa hiyo baada ya Kristo, Kumbukumbu la Torati 18, kuna fungu inasema hivyo, chapter 18, iko hapo.
Wapi hapo? Wapi hapo imesema? Ngapi? Lete tusome.
18
Hapa hakunanga mambo ya kichwa.
iko.
Tusome mahali inasema Yesu atatokea.
Haya, hiyo ni swali la
Tusome, ngoja, huwezi uliza swali, mimi nakupa nafasi ya kusoma. Elewa vyenye niliambia ule kaka ako hapa. Sisi Waislamu ni watu ambao wanapenda kusoma, hatupendi kusikia, tunapenda kusoma. Tusome 18:18 mpaka mwisho iseme Yesu atakuja.
Haya inasema hivi, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yake kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikia maneno yangu atakayesema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kujikinai kwa jina langu, ambaye sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
Tulia hapo hapo, usifunge hapo.
haya. Unapata kuona hapa mwenye alikuwa anazungumziwa ni huyo mnaita Isa bin Mariam, Katika kitabu cha Yohana chapter 1.
Nataka tuelewane vizuri. Ataenda huko Yohana. Hapa Mungu anasema nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako wewe Musa. Ndugu wa kina Musa ni kina nani? Kwa sababu Yesu ametokana na ukoo wa Musa, hawezi kuwa katika ndugu za Musa.
Kwanza tuelewane vizuri, tusidanganyane.
Sawa sawa.
Sawa, ukisikia ndugu ni maanake mimi na buradhangu mwingine.
Nipeleke pole pole.
So sio watoke katika uzao wangu.
Nipeleke pole pole.
Ndio nataka kabla hujauliza, nataka hapa tuelewane 18:18. Musa anaambiwa huyu nabii hatatoka katika lineage yako wewe Musa, atatoka katika ndugu zako. Sasa swali, Yesu ametoka kwa lineage ya Musa ama ametoka kwa ndugu za kina Musa? Na hawa ndugu za kina Musa kina nani?
Ukisoma katika kitabu cha Yohana chapter 1, hiyo mstari nimepotea hapo, sijui iko wapi, lakini hiko inasema kwamba yeye alikuwa anazungumziwa katika kitabu cha Torati ambayo ni Deuteronomy.
Sina shida. Nimeuliza swali ndogo ili tuelewane. Sitaki nini? Huyu Mungu hapa katudanganya, kasema ukweli. Nauliza, Yesu ametokana na lineage ya Musa ama kwa ndugu ya Musa? Nasema mimi kwa mimi vyenye nasema Yesu ametokana na lineage ya Musa. Yesu hajatokana na ndugu za kina Musa. So huyu sio Yesu anazungumziwa, kwa sababu andiko linasema nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako, sio miongoni mwako wewe Musa, hapana, ndugu zako. Sasa swali, ngoja kabla tuenda kwa swali ya pili, nataka tuende polepole ili tujue huyu ni nani.
Swali la pili. Unanikimbiza hivyo ndio nisahau ile nataka kukuuliza.
Sasa wewe umesema swali ya pili.
Sasa swali la pili.
Hatuwezi kwenda swali ya pili tujamalize ya kwanza.
Sasa
Tujajua huyu ndugu ya kina Musa kina nani?
ni nani huyu?
Huyu ndugu ya kina Musa, kwanza huyu Musa, tulia, huyu Musa ametokana na lineage ya Isaka, kweli uongo?
No.
Hai? Kwani wa Kristo Musa hajatokana na Isaka? Kwani Musa
Sawa, hapo ni sawa. Lakini ile point mimi nataka kuleta nikisema Muhammad sio mtume.
Wewe unasema Muhammad si nani?
Umesema tuamini manabii wote ama tuamini mitume wote. Lakini
Ngoja kidogo, tumalizane na huyu. Wewe umesema Muhammad si nani?
kulingana naweza kuambia kulingana Qur'ani Muhammad sio mtume. Sababu gani? Ukisoma Qur'ani 4:79 inasema kwamba sisi tumekupeleka kwa watu uwe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hawa ni kina nani walikuwa wanapeleka Muhammad mtume kwa watu hao mtume, na Mwenyezi Mungu alikuwa hapa kando akiangalia hawa ni kina nani walikuwa wanampeleka kwa watu hao mtume, na Mwenyezi Mungu ako kando anaangalia.
Asante. Ndio swali yako hiyo. Ndio swali yako hiyo.
Swali hapo unijibu hiyo kwanza.
Asante. Swali nzuri sana. Afunga Biblia, najua amekataa tujue hawa ndugu kina Musa wanaletwa. Anauliza hao waliomletea Muhammad utume ni kina nani?
Hao waliompeleka Muhammad waliompeleka, soma haya iko inasema sisi
Mpelekea Muhammad utume, si ndio hiyo?
Haya, si haya.
Hakuna shida.
sawa sawa, ile
Nisa muelewa huyu huna swali yake mboga sana namalizana.
vile unasema inasema vizuri, sisi tumekupeleka kwa watu uwe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Naam. Swali yako haswa ni
Ni kina nani hawa walioleta Muhammad kwa watu awe mtume na Mwenyezi Mungu si alimtuma?
Asante. Mungu ndio shahidi. Ni nani aliyeleta utume kwa Muhammad, Mungu akiwa shahidi? Swali yako ndogo, si ndio hiyo? Haya, Qur'ani 2:97. Swali yako Qur'ani 4:79.
Hiyo haya ndio nataka kusoma kwanza. 17
Mbona swali yake mboga tu? Tunamalizana nayo hapa hapa na huo mpole nikumalizie.
soma.
Haya maswali ndio nilianza nayo kule madarasa nikifunzwa.
Soma.
Tulia usikie.
Inasema hivi, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka kwa nafsi, inatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo haya hata yakakufikia hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Sasa hawa nauliza swali, hawa ni kina nani waliopeleka Muhammad kwa watu awe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi?
Asante.
Na tunajua kwamba kutoka mwanzo tunaona ya kwamba Mungu anaita manabii na watuma.
Swali yako si ndio hiyo?
Tunajua Mungu ndio huwa anatumana. Hawa ni kina nani hawa wanazungumziwa hapa ambao walileta Muhammad kwetu au mtume? Swali.
Umemaliza ama bado? So waliomletea utume Muhammad ndio tunaangalia ni nani, si ndio hiyo?
Imesema hapa.
Nataka uweke swali ni gani haswa, ndio najaribu nikuelewe ndio nikujibu.
Sasa hawa ni kina nani walioleta Muhammad kwetu au mtume?
Waliompatia utume ndio akuje kwetu, si ameletewa utume ndio akakuja kwetu, Mungu akiwa shahidi.
Haya, hiyo uelewi.
Soma tena.
Hey, hebu lete. Sasa wewe mtu wa Machakos na mtu wa Kiambu utanifunza Kiswahili kweli? Sikiza inasemaje?
Kiswahili iko sawa.
Wewe mbona Kiswahili iko sawa?
Soma.
So sijui hoja yako unaona inaivunja saa hii, manake ni mboga sana namalizana nayo. Inasema 70, wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufika umetoka nafsini mwako mwenyewe, umewafanya mambo hayo yakakutoka haya, nasi tumekupeleka kwa kuwa mtume. Maanake amekuja akapewa utume, si ni kweli?
Na kina nani hao walimleta?
Walimpa utume.
Nani hao?
Asante. Qur'ani 2:97. Mambo mapesi baba. Aliyempa utume yuko.
Nani?
Mbona yuko? Na ametajwa mpaka kwa jina. Aliyempa utume Muhammad yumo. Sasa habari ndogo hizi kaka, hizi ni maswali toa sabato tudogo, nimetujibu miaka yote. Tulia ndio nakujibu. Mbona sasa utaanza kulalamika? Si wacha nikujibu. Ama hutaki jibu?
Sema.
Aya, Qur'ani 2:97. Nani aliyemletea Muhammad utume na Mungu akiwa shahidi? Sikiza habari.
Inasema sema anayemfanyia ushindi Jibril.
Sikiza vizuri, usikize haya namna inavyoteremka, usiende mbali. Anayemfanyia ushinde Jibril. Jibril ni malaika anayetumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
Inasema kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Rudia, nani huyo alimletea Muhammad utume?
Inasema na sema anayemfanyia ushindi Jibril kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Asante, tulia. Sasa wewe umeuliza swali nzuri. Aliyemletea utume Muhammad anaitwa malaika Jibril. Huyu malaika Gabrieli ndio pia alitumwa kwa Mariamu kuleta ujumbe. Mungu hajajileta pale. Mungu hakujangi ati hivi ati akakaa na Mariamu nini? Mungu ako na tulia kwanza. Nikipatana na wacha nimalizane nao. Unajua anauliza swali ambazo nilianza nikiwa chekechea kufunzwa. Tulia. Jibril ndio anatumwa na Mungu apeleke kila ujumbe. Ametumwa kwa Muhammad apeleke utume. Na Mungu ni shahidi. Jibril hana makosa kwa sababu Mungu ndio shahidi, ndio amemtuma apeleke kwa Jibril. So hiyo haina shida. So Jibril ndio ameleta. Wewe umesema hapa, wenyewe umetuambia Muhammad si mtume, na ndio unaona sikustuka, kwa sababu wewe tulikuwa tumetabiriwa kwa Qur'ani utakuja, na kama ungekuja useme hivyo ningesema Qur'ani ya uongo. Tulia nimalizane na wewe, tulia kabla hujanipa kwa nini.
Kwa nini?
13:43 Qur'ani, tulikuwa tunajua unakuja, na wewe ningekupata mapema. Wewe ni mtu mzuri wewe. Tulia kwanza nikusomee. Mbona unako na haraka? Unaambiwa katika wasomi usiwe haraka kusema, kuwa mwepesi kusikia. Sikiza habari.
Inasema hivi, na wanasema waliokufuru,
Na wanasema waliokufuru. So Qur'ani, mimi ningeshangaa kama singepata mtu anasema Muhammad si mtume. So nimekupata, nimeweka Qur'ani ni kitabu ya tikni ya ukweli. Wanasema waliokufuru,
wewe si mtume.
Wanasema waliokufuru, wewe si mtume. So wewe ukisema Muhammad si mtume, najua umsaa kufuru wewe. Mimi sina makosa, nisajua kwa kitabu, kwa sababu Mungu alikuwa amenionya na watu kama wewe watakuja na watakuja waseme Muhammad si mtume, lakini wanaosema Muhammad si mtume wamekufuru. Malisia.
Inasema sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Mungu anatosha kuwa shahidi baina ya Muhammad na baina hao wanasema Muhammad si mtume. Malizia.
Inasema kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Na pili, nimejua kitu kingine, huna elimu. Kwa sababu Qur'ani imeniambia watu ambao hawana elimu ndio wanasema Muhammad si mtume. Sasa wewe ni saa kujua huna elimu kulingana na Qur'ani. Tulia.
Sio mtume kwa sababu
Ala, sasa ni dili na huyo ama ni dili na wewe? Tulia kwanza nimalizane. Hana elimu ya nini? Kuna mtu ameuliza.
ya Qur'ani.
Tulia kwanza.
Sina elimu ya
Sijamaliza aya. Sijamaliza aya. Sasa goja. Kesho utakuja, mimi najua. Tulia kwanza, tulia kwanza. Hakuna shida.
Qur'ani.
Tulia, tuangalie ni elimu ya Qur'ani ama ni elimu gani ambayo hana. Malizia chini.
Haya, tunamalizia andiko inasema kila
Rudia na pia yule mwenye hana elimu.
inasema na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi
Sikiza, elimu ambayo naelezwa sio ya Qur'ani. Kila mtu aliyesoma Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili aliyopewa Nabii Isa ibn Maryam iliyo sahihi.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
So wewe hujasoma.
Sasa kama ungesoma ungeziona. Sasa wewe njoo kesho mapema.
Muhammad hajazungumziwa.
Aya, sawa. Sio Biblia, haijatajwa Biblia, haijatajwa Biblia.